Hawa watu hapa kijijini hawajakuletea maneno ya kipumbavu.
Watu wa kijijini wanakuja, wananiambia mengi, lakini siwasikilizi kwa sababu hufanyi lile ambalo wao wanalisema.
Ehe. Hapa napatani.
Haya, inshallah.
Mungu si Asumani. Leo mume wangu kupata riziki, angalau tutakula wali na nyama.
Nafakisie. Amungu si Asumani. Weka tafuta jiti la bora tu sugo ya meno ndakuchukulia kozima.
Jamani, siku ukikosa tunavumilia. Leo umepata angalau tufurahi japo kidogo.
Twataka furahi vipi mke wangu, kwani hizi pesa ni zangu mie?
Za nani?
Kama hata mwenyewe mfuata. Unaona goya. Kwambia una goya wewe kila siku ndio una goya kweli huwa mimi.
Kwa hiyo hata nusu kilo mifupa hatupati.
Bibi wewe, kama dagaa yuna mifupa basi utapata. Lakini kama hana mifupa, chukua nyungu ya muhogo, ushushe na chai, siku ishapita.
Mume huyu kweli kigosa, yani pesa zote zile.
Ewa. Tulia. Siku zote kurukaruka si dawa ya urimbo. Hatimaye leo kunasa. Maana wewe kuwa na ulimi pima wa jeuri.
We vipi? Mimi hizi pesa nimeziokota hapa eh?
Kuna ziokota. Hapa panajalia pesa. Mie nshatega dema yangu na nsha kunasa tulia kama onyole wae.
Basi Kidundo, tufanye urafiki. Tufanye hizi pesa kama unanigaia vile.
Kuna zipenda eh?
Ehe, pesa tamu eti. Hakuna sopenda pesa. Kwani wewe hujui kama pesa ni sabuni ya roho?
Sasa mama, ulimwengu huu wanipa nikupe. Ukipenda boga, upende na wale.
Kidundo bwana.
Ah, hapana kia Kidundo bwana, kama kushakubali tukubaliane. Mambo yawe mtawalia.
Mimi kwanza labda nitangulize neno la samahani. Kwa sababu inawezekana ninachotaka kukizungumza hapa haikupaswa kukizungumza mimi. Lakini kwa sababu yule mshenga wangu amesafiri na tulifanya naye mawasiliano akaniruhusu kuja kusema, mimi naomba mnipokee tu mzee wangu.
Sema tu baba, mimi nayajua mabadiliko ya dunia na wakati tulionao sasa.
Asante. Unajua tumekaa na familia yangu, tumekubaliana shughuli yetu ya harusi ifanyike mwezi wa mfungo 9. Ikiwa takriban ni miezi miwili sasa.
Ujumbe tumepokea na tumekubaliana nao.
Nashukuru sana.
Na jambo la heri siku zote kwenda kwa heri. Binti yenyewe kanipigia simu wiki hii atafika hapa.
Lakini nisingependa kuja kumuona kwa sababu napenda siku ya harusi nimuone akiwa mpya kabisa.
Ajua sana bwana.
Kwa sababu unajua jambo zuri hataki kuonekana mara kwa mara. Tutachokana mapema.
Kweli.
Kweli. Vizuri sana.
Mosi mtani mshabiki walo?
Bado
Kwa nini?
mpaka sasa Sandrina hajarudi kutoka shule.
Mosi usinitanie. Sasa hivi ni saa 8:30. Na kawaida shuleni unaondoka saa 7 kamili. Iweje mpaka sasa hivi unaambia hajarudi skuli? Kuna nini hapa?
Hivi sura yangu ukiona imekaa kimatani kweli? Huwezi jua, labda akapitia tuition.
Unajua hapa mtaani kwetu kuna ngoma inapigwa. Na kwa bahati mbaya hajajulikana mpigaji wa ngoma hii ni nani. Kinachoonekana ni athari kwa wachezaji, kwa sababu kila anaingia hatoki salama. Mweusi, toka! Nenda kanitafute Sandrina popote alipo uje naye hapa. Kabla hajaingia katika hiyo ngoma.
Ni rahisi sana kukitafuta kifaranga cha kuku kwa sababu unajua hakichezi mbali na mama yake. Lakini vigumu mno kumtafuta mtu mzima na akili zake. Hivi kwa fikra zako unadhani nakwenda kumuona wapi?
Dunia ni pembe nne tu ndugu yangu. Kuna kaskazini na kusini, magharibi na mashariki. Wewe ndio utajua pa kuanzia ni wapi.
Ninachotaka ni kumwona Sandrina amerudi hapa tena kwa wakati.
Vipi, mbona uliponiona umekimbia?
Mimi sija kukimbia wewe hivyo. Naogopa uongo. Tatizo kunkuja vibaya. Kunkuja na ndupima rafiki yangu.
Ile geto ni la kake Simba, wewe unafanya nini?
Mimi nakuja vyangu kupumzika tu. Wajua tena kero za majumbani kwetu. Hasoke wanantunke mwenye mimba.
Na kuona toka kijasho chembamba kama kwamba una kazi nzito unaifanya humo ndani.
Ane na kazi ngumu kweli. Mwena kija ukahumu ndani kikini timba, lakini kwa bahati nzuri na kibia gongo moja tu kinkataroisha kwenda kifukia.
Okay. Hii kake Simba yuko wapi?
Uenda ndaja kake Simba kwenye nyoka. Kake Simba mmoga wa nyoka ajabu ya Mungu. Aliposikia tu ndaka kibia gongo kijoko kazinga njia. Kwanza mbio ndo kapo panda ngomba.
Basi atakapokuja mwambie Mweusi anakutafuta.
Ah, ilo linafika akija metamba ujumbe. Na kama hekuja tasaka popote, ili mradi tu nimpelekee taarifa.
Sandrina mdogo wangu, kuna maswali binadamu anapoulizwa anahitaji muda wa kufikiri kabla ya kujibu. Lakini swali langu mimi linahitaji jibu la haraka. Kipi kimekuchelewesha kutoka shule?
Yaani kaka, ungejua yaliyonikuta huko, nadhani ungeniruhusu tu niingie ndani. Maana hapa nilipo nimechoka hatari. Mwalimu leo ametupa kazi ngumu kupita kiasi. Hapa niko hoi, naomba tu niruhusu niingie ndani.
Aha. Labda kwa sababu ya kuguza kwangu kwa upole ndio umeona njia sahihi ya kunidanganya, sio?
Na njia unayomuuliza huyu hawezi kukupa jibu hata siku moja. Ngoja mimi nikuoneshe mfano wa mtu mjinga anapopewa da. Kwa nini kila nikijaribu kutafuta njia mwafaka ya kutatua matatizo yetu hivi unanizuia?
Kila kitu kwa upole na mwisho hekima. Kwa sababu marehemu baba hakutufundisha kupigana kama punda hapo jini. Wakati mwingine unaweza kumfahamisha mtu kitu kwa mdomo na akakufahamu.
Sawa, leo umejaribu kunitiza nguvu na umefanikiwa. Lakini kwa taarifa yako, siku yoyote Sandrina akija na tatizo hapa nyumbani, Mweusi mimi nitaanzana na wewe.
Kambute, omba furaha kwenye familia na kilio kikitokea iwe kama bahati mbaya.
Mungu wangu.
Haya, na wewe vipi tena?
Kaka, tumbo linaniuma.
Na bado hiyo ndio faida kukimbilia mambo ya kubwa kisha mkahangaika peke yenu.
Kaka, naomba unisamehe. Kama kutoja limeshatokea nipeleke hospitali na kuomba kakangu.
Starehe zako fanya na kidundo kisha kuhangaika nihangaike mie. Mbuchuchu.
Mai wa Kidundo. Vipi?
Poa. Umeniletea ubuyu mpya?
Mie tena kwa ubuyu? Ndio ukanikuta mwenzangu sinenepi. Angalia tu.
Mimi sitaki bwana.
Upo? Sitaki nini?
Nimechoshwa na huo ubuyu wako. Mimi niuzie nguo, ubuyu wapelekee wengine.
Mai, Nimezuia kuuza nguo kwa sababu ya njaa. Naona njaa sana Mai. Hata bei nimesahau.
Na wewe si uoe tena, unasubiri nini?
Huyo mke wako Mai yuko wapi? Kwa kila atakapopita tayari Kidundo ameshapita. Na anapopita Kidundo hapachi patupu. Lazima tu aache mbegu.
Ha? Kuna mwingine tena?
Unasema tena? Kidundo si mtu mzuri. Ana mbegu za uzazi mpaka kwenye mifuko. Na sifa yake sasa, akikugusa tu ni lazima aache mbegu.
Usiniambie.
Ha? Mdomo we, koma we. Koma kuzungumza maneno yasiyokuhusu. Mai, una chakula ukanipa ukala?
Chakula hamuna. Ndo kwanza hapa nataka nipike.
Haya. Basi niache mende nikatarazaki. Pole sana Mai. Bali ndio hiyo.
Mwaka huu. Yaani kila kona unayopita Kidundo. Hivi Kidundo huyo ana tatizo gani hasa?